Na shughuli nyingi ambazo wanafanya hapa mkoa wa Kigoma ni kama vile shughuli za uvuvi, shughuli za mifugo, shughuli za kilimo, shughuli za baa, hoteli, saluni, ufyatuaji matofali na kadhalika. Kwa raia wa Tanzania tunawahasa wale wanaotumia wageni katika kazi zao wahakikishe kwamba wageni wao wana passport na waje ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kuombea vibali vya kufanya kazi. Na vibali hivyo ofisi ya uhamiaji, ofisi zote za uhamiaji hapa nchini vipo. Kwa hiyo wajitahidi wafate taratibu ili waweze kuwafanyisha kazi kwa utaratibu. Kwa Watanzania pia wanaotembelewa na raia wa kigeni, lazima wahakikishe wageni wao wana passport za nchi zao na wawe wameingia nchini kupitia mipaka rasmi na kupata idhini ya kuingia, nikimaanisha entry and exit. Lakini pia nitoe wito kwa nchi wanazotoka wageni hawa, kwa mfano serikali ya Burundi kuwajengea raia wake mazingira wezeshi ya upatikanaji wa passport za nchi zao, hata ikibidi passport hizo zipatikane katika mipaka yao rasmi au wilaya zilizo karibu na mipaka yao, kwani kupitia mahojiano yetu raia wa Burundi wengi wanadai kuwa kuna ugumu upatikanaji passport ya nchi yake, lakini wanadai kuwa gharama za upatikanaji wa passport ni kubwa. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali ya Burundi kuliangalia hilo na kulifanyia kazi ili kuondoa kamata kamata hii. Raia wa Tanzania wengi waliokamatwa hawa wana makosa mawili. Wengi wamekamatwa wakiwa wamehifadhi wahamiaji haramu, kuwatumia katika shughuli zao bila kuwaombea vibali vinavyowaidhinisha kufanya kazi. Lakini wengine waliotajwa wa Tanzania ni wale ambao wana changamoto ya uraia, wana uraia pacha, wengine baba ni Mrundi, mama ni Mtanzania. Kwa hiyo tumewakamata kwa lengo la kuwaelekeza, sababu ukiwa na uraia pacha inabidi kufikisha miaka 18 lazima ufike ofisi ya uhamiaji kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kudeclare, kwa ajili ya kuweka uraia wako sawa. Inabidi afike ofisi ya uhamiaji ili aweze kupata confirmation. Akishafikisha miaka 18, bila kufanya hivyo anakuwa sio raia wa Tanzania. Kwa hiyo tunawahakiki na kuwaelekeza kufuata taratibu.